الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وقال عز من قائل: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtakumbuka kuwa katika darsa zetu zilizopita tumejaribu kutoa maelezo marefu kuhusu nadharia na falsafa mbalimbali zinazojenga misingi ya maadili na tabia za ulimwengu wa kimagharibi. Na vile vile napenda kuwakumbusheni kwamba tunachozungumza ni kuhusu maadili, lakini maadili si katika levo ya mtu binafsi, bali katika levo ya dola, nchi, katika levo ya sera, siasa, utamaduni na uchumi wa kilimwengu unaoendeshwa na nchi za kimagharibi. Ndiyo maana tukazungumza kwa kirefu kuhusu falsafa maarufu ya Kimarekani inayojulikana kwa jina la pragmatism, iliyojengwa katika misingi ya maslahi, kwamba maslahi ndiyo yanayoendesha jambo. Lakini tukaona kwamba pamoja na kuwa pragmatism ndiyo falsafa pekee inayoitwa kuwa ni ya Kimarekani, kwa sababu taifa la Kimarekani halina umri mrefu wa kuweza kuwa na wanafalsafa wengi katika historia. Kwa hivyo kina John Dewey, William James ni watu wa karne za karibuni sana kama tulivyoelezea, na ambao walikuja na falsafa hii ya pragmatism. Na tukasema pragmatism ina nyuso mbili. Uso mmoja ni kuhimiza utendaji na kazi badala ya kung'ang'ania nadharia. Kwa hivyo ni uwiano uliopo baina ya nadharia na vitendo, bali vitendo kabla ya nadharia, na kwamba nadharia sio inayoweza kuleta mabadiliko, nadharia sio inayoweza kuasisi kitendo, bali kitendo ndicho kinachoweza kuasisi nadharia. Sasa pamoja na kuwa inaitwa kuwa ni falsafa ya Kimarekani, lakini tuliona katika mazungumzo yetu marefu kwamba haikuzaliwa bila baba na mama, haikuzaliwa kimuujiza, bali ilikuwa ni matokeo ya nadharia zilizoibuka Ulaya, na hasa nadharia ya almanfaa, utilitarianism ya kina John Stuart Mills. Lakini tukaona vile vile kina John Stuart Mills sio wao pekee ambao waliibua fikra ya kwamba akhlaki zinapimwa kutokana na manufaa yanayopatikana katika jambo, bali tulirudi nyuma zaidi mpaka kabla ya kuzaliwa Kristo, zama za kina Protagoras, mwanafalsafa aliyemtangulia Socrates, na tukaeleza kwa kirefu jinsi ambavyo Protagoras aliamini kwamba binadamu ndiyo chanzo cha kila kitu. Yeye ndiye anayeweza kusema hili ni akhlaki nzuri na hili ni akhlaki mbaya. Hii ina maana ya kwamba binadamu hafanyi yanayopaswa kufanywa, bali anafanya anayoweza kuyafanya, kwa sababu kuamini kwamba anatakiwa afanye mambo fulani yanayomwajibikia, maanake kuna kanuni na kuna mwekaji kanuni asiyekuwa binadamu anayempangia la kufanya. Sasa nimefanya huu muhtasari mrefu kwa sababu tu ya kwamba baadhi hawakuwepo katika darsa yetu iliyopita. Kumbukeni tumemzungumza sana Martin Luther wa karne ya 15, na mwishowe tukamzungumza sana Niccolo Machiavelli, huyu ambaye anaitwa ndiyo baba wa siasa, ndiyo marji wa siasa katika ulimwengu wa leo, na kitabu chake The Prince, namna alivyosema kwamba alghayatu tubarriru alwasila, ends justify the means, kwamba tizama malengo, malengo ndiyo yatakayoamua njia. Njia hata ikiwa ni batil, lakini malengo kwa mtazamo wako ni sahihi, kitakachotizamwa ni malengo. Mkusanyiko wa nadharia na falsafa zote hizi, ilikuwa lengo sasa ni kufikia mahala tukatizama mambo moja baada ya jingine na kuyaona namna gani yanatawaliwa na nadharia hizi na namna gani ulimwengu unaendeshwa na nadharia hizi, na hasa pragmatism. Sasa leo nimeamua kwamba tuzungumze kuhusu suala la mazingira kwanza. Kuna mambo ya kiuchumi, kuna mambo ya kiutamaduni, kuna mambo ya kisiasa, lakini hili suala la mazingira ni suala la kiakhlaki, na kinachotawala katika suala la mazingira ni falsafa ya pragmatism, kutanguliza maslahi mbele. Sasa halitohitajia darsa moja, litahitajia mfululizo wa darsa kabla hatujahamia katika jingine insha Allah, kama Mungu atatupa uhai. Na tunapozungumza kuhusu mazingira, na ni miongoni mwa darsa ambazo tunahitajia kwenda taratibu sana, lazima tufahamu kwamba ulimwengu unapopaza sauti kuhusu suala hili ni kwa sababu tu ndilo linaloamua mustakbali wa dunia, wa maisha ya watu. Na maana ya mazingira kwa lugha yetu ya Kiswahili au environment kwa lugha ya Kiingereza au albiatu kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni kila kinachomzunguka binadamu, na wengine wameongeza kwa kusema akiwemo binadamu mwenyewe. Hili la akiwemo binadamu mwenyewe linahitajia darsa kamili ambalo tutalizungumza insha Allah. Sasa vinavyomzunguka binadamu ni maji, hewa, mimea, na vingine vingi ambavyo tunaishi navyo. Haya mazingira yako ambayo ni ya asili na yako ambayo ni ya kijamii au ya kutengenezwa. Yaani tunapozungumza mito, kuna mito ya asili, kuna mito iliyotengenezwa. Binadamu akachimba, akatengeneza njia ili maji yaweze kupita. Tunapozungumza nyumba na majengo, ni mazingira yaliyotengenezwa na binadamu. Lakini kuna mazingira ya asili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba, ameyaweka. Na aya tuliyotangulia kuzisoma zitatuongoza sana katika mfululizo wa mazungumzo yetu. Kwa mfano, aya ya kwanza tuliyoisoma katika Suratul Hijr inasema hivi: wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi, ardhi tuliitandika. Mwenyezi Mungu anasema kule kuitandika tu ardhi kuna malengo. Wa alqaina fiha rawasi, tukaweka vigingi, tukaweka milima, tukaweka miinuko mbalimbali katika ardhi hii. Wa ambatna, na hapa tusikilizane vizuri, wa ambatna fiha, na tukaotesha katika ardhi, min kulli shay'in mawzunin, katika kila kitu mauzunin, kilichopimwa vizuri. Neno mauzunin linatokana na uzani, yaani maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu katandika ardhi hii, Mwenyezi Mungu kaweka milima na majabali, lakini kuna mimea ya asili aliyoipanda Mwenyezi Mungu. Hakuipanda kiholela, bali aliipanda kwa vipimo. Min kulli shay'in mauzuni, kila kitu kilichopimwa kwa uzani, kwa kipimo maalum. Kwa hivyo, kwa kuwepo mimea ya asili aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika uso wa dunia, haikuwekwa kiholela, ina kipimo. Lakini vile vile kuwekwa aina mbalimbali kuna kipimo. Ukisema hii ni ya savana, hii sijui ni ya maeneo ya kadha kijiografia, hii ni ya maeneo kadha, hivyo ni vipimo. Na ninazungumza hili kwa sababu dunia leo hii kama tutakavyoona mbeleni insha Allah, inazungumza kwamba kwa mwaka ni kwa kiasi gani binadamu anateketeza mimea ya asili na athari yake ni nini. Na jambo la tanbihi hapa ni kwamba ulimwengu unapozungumza kuhusu masala ya uharibifu wa mazingira, unazungumza kuhusu maslahi na madhara. Uislamu unakwenda zaidi ya kuzungumza maslahi na madhara. Hii ni nukta muhimu sana. Uislamu unapozungumza kuhusu mazingira, kwanza unazungumza kuhusu itikadi, akida, kwa maana ya wajibu wetu katika kuitunza ardhi tuliopewa kama dhamana. Na ndiyo maana ya neno wastaamarakum fiha. Mungu kakuleteni hapa duniani katika malengo ni nini? Kumwabudu. Lengo jingine katika Qur'ani, kuijenga dunia, kuijenga. Lengo jingine kuisimamia, khalifa, kwamba binadamu inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitamuweka katika ardhi hii khalifa.
Maana ya khalifa ni msimamizi kwa niaba. Tunaposema khalifa wa mtume ni yule anayesimamia mambo ya mtume kwa niaba ya mtume, kama ambavyo lau mtume angekwepo angeyasimamia vile. Unapoitwa ni khalifa wa Mungu, maanake ni kwamba hivi vingine vyote vilivyoumbwa umepewa wewe dhamana. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, na viumbe vingine, kwamba hii ni amana. Unapopewa amana unatakiwa uirejeshe kama ulivyopewa. Addul amanati ila ahliha, rejesheni amana kwa wahusika wake. Amana haitakiwi ipungue, haitakiwi iharibiwe, inatakiwa irejeshwe kama ilivyo. Kwa hivyo hii ni ikhtilafu ya msingi ambayo nataka tuende nayo, kwamba ulimwengu wenye kuamini kuhusu pragmatism kama tulivyoelezea unatizama maslahi na madhara. Ulimwengu wa Kiislamu unatizama aqida, taa kwa Mwenyezi Mungu, dhamana aliyopewa binadamu ya kusimamia kazi ya kuijenga, sio kuibomoa. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kwamba msiharibu katika ardhi hii baada ya kutengenezwa na Mungu, na akatuma watengenezaji wengi, na hakuiacha ardhi bila watengenezaji. Kwa hivyo hiyo ndio ikhtilafu ya msingi, kama ambavyo tutaona ikhtilafu nyingine. Sasa katika aya hii tuloisoma, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba na tukapanda katika ardhi hii min kulli shay'in mawzunin, katika kila kitu, lakini ni mauzuni, kimewekwa katika kipimo maalum. Aina za miti mbalimbali, na wengine wamekwenda mbali hata yale matawi ya miti tu kwamba yawe na ukubwa gani ni mauzuni. Hata ile miti tu ambayo haizai matunda imewekwa kwa kipimo, na yenye kuzaa matunda. Sasa tukubaliane kwanza, kuna kipimo maalumu katika mimea yote iliyomo katika uso wa dunia, hasa katika mazingira ya asli yale ambayo Mungu kayaweka. Kisha Mungu anataka kuunganisha uhusiano wa hayo na maisha yetu. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, na tukakufanyieni katika ardhi hiyo maisha. Hii ina maana kwamba kuna uwiano mkubwa baina ya hivi alivyoviumba kwa kipimo maalumu na maisha ya binadamu. Kuna uwiano mkubwa. Kisha anasema waman lastum lahu biraziqin wa in min shay'in illa indana khazainu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Hichi kipengele cha mwisho ndio muhimu katika aya hii, na kwamba hatushushi chochote kile ila kwa kipimo maalumu. Kwa hivyo mambo ya Mungu yanakwenda kwa vipimo. Kisha tusome aya katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu anasema wasamaa rafa'aha, na mbingu akainyanyua, wa wada'al mizana, kisha akaweka mizani, kipimo. Kipimo baina ya masafa ya mbingu na mbingu, kipimo katika components zinazotengeneza hicho kinachoitwa mbingu.
Tumewahi kuzungumza siku moja darasa ndefu kuhusu nini maana ya mbingu. Masala ya tabaka la ozone ni kipimo. Na ili kutoa mfano tu ni kwamba kwa sababu katika hichi kinachoitwa almajmuatu ash-shamsiyya, solar system, jua ndio liko center na sehemu kubwa ya maisha yetu, bali maisha yetu yote kwa ujumla yanategemea jua, ile energy inayotoka kwenye jua kupitia mionzi, ile taka. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka machujio, wengine wanasema akaweka, tuseme ni kama blanketi la kuchuja mionzi ya jua isiende moja kwa moja katika uso wa dunia. Kwa hivyo baina ya jua na sayari yetu kuna machujio hapa katikati yanayochuja mionzi ya jua isiende moja kwa moja katika uso wa dunia, kwa sababu athari yake ni kubwa. Tutakuja kuona athari huko mbeleni, lakini kwa kudokeza tu ni kwamba katika athari ni hiki kiwango cha joto ambacho kimeongezeka leo hii duniani, kwa sababu tabaka la ozoni tayari lina matundu. Ile mizani ya Mungu imeanza kuvurugwa kwa kiasi fulani. Kwa hivyo athari yake tunaanza kuiona katika mimea, katika maisha yetu. Barafu ambayo Mungu ameiumba inayayuka katika maeneo mbalimbali, katika vilele vya milima mirefu. Tuseme kimo au wingi wa maji katika bahari umezidi, panakuwa na pepo nyingi za mara kwa mara zinazoleta athari, zinavunja miti, zinabomoa majumba. Kubadilika kwa misimu ya mwaka, vyote hivi vinaonyesha moja katika ishara ya ile mizani kuvurugwa, japo kwa kiasi kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wasamaa rafa'aha, na mbingu ameinyanyua, wa wadha almizan, akaweka kipimo. Lakini kisha anasema alla tatghaw fil mizani, na kwamba msivuke mipaka mkaharibu kipimo. Kisha wa aqimul wazna bilqist, nasimamisheni vipimo kwa uadilifu. Taban kuna mizanu takwini na kuna mizanu tashri'i. Tashri'i, mizani ya kisheria ni pale unapoenda kupima bidhaa, hakikisha unafanya mizani sawa sawa, hudhulumu. Na sisi tunafahamu maana ya mizani ni kubalance. Sasa kisheria tunatakiwa tutumie mizani, tusidhulumu. Hiyo ni mizani tashri'an katika sheria. Lakini takwinan, katika maumbile Mungu kafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo hata ninapokuja kujenga jengo mimi vile vile lazima niweke mizani kwa maana ya kipimo. Nisipoweka kuna halal, kuna dosari itakayoonekana. Na kama ambavyo utakapoharibu ile mizani ya kimaumbile ya Mungu, maafa yake ni makubwa. Lakini vile vile utakapoharibu mizani ya kisheria, madhara yake ni makubwa. Kwa maana ya kwamba uadilifu unapokosekana katika jamii, Mwenyezi Mungu kajenga kwa uadilifu haya yote. Na maana ya uadilifu kaweka kila kitu mahala pake na kwa vipimo. Kijamii, unapovunja mizani ya Mwenyezi Mungu, utaleta maafa kama ilivyokuwa sasa hivi katika jamii. Sasa Mungu anatutaka na sisi vile vile tuchukue hii sifa ya Mungu ya kwamba kipimo na mizani kizingatiwe katika maisha ya binadamu. Kwa lugha nyingine, uadilifu uwepo. Na ndio maana tumekuwa tukisoma aya inayosema kwa hakika tumewatuma mitume wetu, walaqad arsalna rusulana bilbayinat, tumewatuma na ubainifu, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, na tukawashushia pamoja nao kitabu na mizani, kipimo. Kwa nini? Liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu. Sasa baada ya hayo yote, kwa sababu leo katika darasa yetu tuko katika utangulizi, nataka tuzungumzie jambo la msingi sana ambalo litaasisi mazungumzo yetu yote yatakayokuja insha Allah. Tumeona kwamba kila kitu kimetengenezwa na kuumbwa kwa qadar, kwa kipimo na kwa mizani. Na ulimwengu wa leo hii unazungumza kuhusu kitu kinachoitwa ecosystem services. Ecosystem services kwa maana ya kwamba katika uso wa dunia huu na katika ulimwengu wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu kaumba vitu anuai mbalimbali, lakini sababu ya kuviumba ni kwa sababu vitu vile vinategemeana katika kuhakikisha uhai unaendelea. Ndio utaona katika vitu hai, yani vyenye uhai, wanaviita living organism, wadudu, binadamu, wanyama, ndege, hivi vinaitwa living organism kwa wataalamu wasiokuwa Waislamu. Kisha kuna non-living objects, kuna vitu ambavyo vinaitwa havina uhai kama vile jiwe na mfano wake, wao wanasema havina uhai. Kisha kuna kitu wanachokiita biodiversity, kwa maana ya kuwepo anuai mbalimbali ya vitu vyenye uhai kibiolojia. Vile vitu vinaamiliana, vinaathiriana, na vinapoathiriana ule uhai unaendelea kuwepo. Ina maana kwamba vikitoweka baadhi vinaleta athari katika uhai wa vingine. Sio kama tunaelewana. Na haya mambo ni mambo mepesi ambayo tunayasoma katika shule zetu. Kwa mfano, wanyama wako aina mbalimbali. Kuna wanyama ambao wanakula wanyama wengine. Imani yetu sisi kama Waislamu, ile kuwepo baadhi ya wanyama kuwa wanakula wengine, wana balance, wanaweka mizani, wanajenga kitu kinachoitwa almizani. Kama kuna aina ya ndege au wanyama wanaokula panya, ina maana wanafanya kazi kubwa ya kubalance uwepo wa panya katika dunia, kwa sababu kutokuwepo kwao panya watakuwa ni wengi zaidi kiasi cha kudhuru. Kwa hivyo pale mbugani, pale porini, wanyama baadhi wanapokula wengine hawatomalizana kamwe.
Bali wanafanya kitu kinachoitwa kubalance aina fulani ya wanyama kuendelea kuwepo kwa kiwango fulani, na wanyama wengine lazima wa wale wale ili waendelee na wao kuwepo. Kuwepo kwa miti tunaihitajia sisi kwa ile hewa inayotoka katika miti, kama ambavyo sisi tukitoa hewa chafu miti inahitajia. Hii inaitwa ni ecosystem services, kupeana, nipe nikupe. Hivi ndivyo Mungu alivyoumba. Kwa hivyo sisi tunahitajia baadhi ya viumbe moja kwa moja, yani direct, lakini tunahitajia baadhi ya viumbe vingine indirect. Kwa hivyo walimwengu kwa mfano wanafanya utafiti wa faida ya nyoka kwa binadamu, kiumbe ambaye ni hatari kwa binadamu, faida yake ni nini? Ile faida ima itakuwa ni ya moja kwa moja, kwamba pengine ile sumu ya nyoka kama wanavyofanya sasa hivi inaweza kutumika kutengeneza baadhi ya madawa. Ina kemikali ambayo inafaa kutengeneza baadhi ya dawa. Hii ni faida ya moja kwa moja. Lakini inawezekana kwamba yule mnyama yule au yule nyoka kuna vitu ambavyo yeye anaviathiri na hatimaye vitu vile vinamwathiri binadamu. Kwa maana hiyo binadamu anafaidika naye indirect, anafaidika naye vile vile direct. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kusema kwamba kwa nini Mungu kaumba hiki. Suala litakuwa ni kwamba hujui tu hikma ya kuumbwa kiumbe kile. Na hili utaliona katika aya zote zinazoitwa ayatu taskhiri, zile aya zinazosema wasakhara lakum ma fil ardi jami'an, kwamba amekudhalilishieni vyote vilivyomo katika ardhi. Aya nyingine amekuumbieni. Kwa hivyo vimo na vipo kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Hapa tunataka tuyaelewe mazingira. Ina maana kwamba kuvidhuru vile viumbe ni kumdhuru binadamu, japokuwa inawezekana ikawa ni gradually, yani hatua kwa hatua, taratibu. Kwa nini ulimwengu unapigania kuhakikisha wanyama fulani hawatoweki? Kwa sababu tu wawepo? Hapana, ni kwa sababu ya tafiti zilizofanyika kwamba maisha yetu yamesimamia viumbe vingine. Na leo kuna takwimu za aina ya wanyama ambao tayari wametoweka katika uso wa dunia. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaangamiza makafiri walomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwagiza Nabii Nuh alayhi salam kwa kumwambia pindi aliposema, hatta idha jaa amruna wafarat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn, hata ilipokuja amri yetu ya kwamba maji yatoke yaenee katika uso wa dunia wote yawaangamize watu, lakini huyu Nuhu akatakiwa aondoke katika safina yake na baadhi ya waumini, bali na waumini na baadhi ya viumbe, lakini vile viumbe achukue katika kila jinsia aina mbili, ya kiume na ya kike. Vile havikuangamizwa kwa sababu kuna dharura ya kuendelea kuwepo, kwa sababu kuwepo kwake ni kuwepo kwa maisha ya binadamu. Kwa hivyo binadamu atabaki tu kuwa kazi yake ni kufanya utafiti wa kujua kiumbe fulani kina maslahi gani kwake, lakini hana nafasi ya kupuuza. Wanasema kwamba kuna aina ya mimea ambayo mbegu zake haamishi ndege yoyote ila njiwa tu. Ina maana njiwa akitoweka, ile mimea inatoweka. Yaani njiwa peke yake ndiye ndege anayeweza kuhamisha mbegu za mmea ule. Hii ina maana kwamba kutoweka kwa njiwa, mmea ule utatoweka. Lakini kwa kuwa ni system, ndio inaitwa ecosystem, ni system, haitokomea hapo tu, itazunguka imfikie binadamu na imdhuru binadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna riyaha lawaqih, na tukaufanya upepo ndio wenye kufanya ile talqihi. Kwa maana huu upepo si mujarradi tu wa upepo kupita, lakini pia unahamisha mbegu za mimea fulani kwenda mahala pengine, na vyote ni kwa mizani. Tukiifahamu hii mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaelewa kwa nini hili suala la mazingira ni muhimu sana katika Uislamu, bali Muislamu mzuri ni yule hodari wa kuhifadhi mazingira. Kwa kadri utakavyokuwa Muislamu mzuri na mtekelezaji mzuri wa Uislamu, kwa kadri hiyo hiyo utakuwa unahifadhi vizuri mazingira. Sasa nimalize darsa yetu ya leo kwa kutoa tofauti nyingine ya Kiislamu na ulimwengu wa leo katika kuyatazama mazingira. Wakati ambapo ulimwengu unazungumza kuhusu viumbe hai na viumbe ambavyo si hai, unazungumza kuhusu living organism na non-living objectives. Uislamu unasemaje? Uislamu unasema tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u, mbingu saba zinamsabihi Mwenyezi Mungu, wal ardu, na ardhi vile vile inamsabihi Mwenyezi Mungu, wa man fihinna, na waliomo katika ardhi au waliomo katika ardhi na baina ya mbingu saba, wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote kile, wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote kile, illa yusabbihu bihamdi, illa kinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kumhimidi, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini nyie hamwezi kuelewa namna au jinsi ambavyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Haya, wewe unasemaje kuhusu kile kinachoitwa non-living objectives? Unazungumza nini kuhusu jiwe? Kwa hivyo utaona Uislamu zaidi ya hapo unazungumza tafaul, utendaji wa viumbe vyote, sawa sawa ni vile vinavyoitwa hai na vile ambavyo si hai. Na ndugu zangu, tunapozungumza kufanya tasbihi, maana yake ni nini? Kumhimidi Mwenyezi Mungu maana yake ni nini? Katika darasa zetu zilizopita, mnakumbuka kwa wale waliokuwepo, tumezungumza kuhusu dhana ya energy, taqa, kwamba maneno mazuri yote yana energy ambayo ni positive na maneno mabaya yote yana energy ambayo ni negative, yani yana nguvu ambazo ni hasi au chanya. Kwa hivyo mtu anapotukana, shenzi wewe, mbwa wewe, matusi ya aina yoyote ile, Yale maneno yale yanabeba taka, yanabeba energy. Ile energy inaleta athari. Athari yenyewe inakwenda katika subconscious mind kama tulivyosema. Ndiyo maana ukiamua kufanya kazi stendi, mwaka mmoja ni mwingi wewe kubadilika. Mara moja tu lugha inabadilika. Kuna maneno ambayo watu wanayashangaa kwako ni ya kawaida. Ukiamua kuwa kondakta mara moja utabadilika, kwa sababu ya energy ile namna itakavyoathiri subconscious mind yako. Sasa je, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tasbihati hizi zina energy gani? Zina energy ambayo ni positive. Sasa ikiwa kila kilichomo katika ardhi kina msabih Mwenyezi Mungu, maana yake kina produce energy ambayo ni positive, kinazalisha nguvu ambayo ni chanya, si hasi, inaweza kusaidia. Na ndio sisi tunakuja kuzungumza dhana ya baraka, tunazungumza mahali ambapo Qur'ani inasikilizwa, nyumba ambayo inasomwa Qur'ani, maana yake inazungukwa na energy ambayo ni positive na inaleta baraka katika nyumba ile. Kwa hivyo moja katika tofauti ya sisi na wao, hatuzungumzi habari ya vitu ambavyo havina uhai. Tunazungumza kwamba kila kilichomo kina mchango, ima mchango chanya au hasi katika maisha ya binadamu. Na Mtume akisema chagua rafiki kabla ya njia, yani kabla ya kuanza safari, ina maana kwamba kuna ushawishi wa rafiki kwa yule rafiki yake, ima amwambukize tabia mbaya au amgaie tabia nzuri. Ina maana energy inaweza kuathiri. Na hapa tumezungumza sana sisi, pindi unapomtukana mtoto, pindi unapozungumza maneno machafu, namna gani vitu hivi vinaweza kuathiri. Na tumewahi kuzungumza sana hata unapotizama filamu ambazo maneno fulani yanarudiwa sana, kama ni ya Kiswahili, mshenzi wewe, mshenzi wewe, yanarudiwa sana, na wewe unatizama filamu ile unaathirika unconsciously. Sasa hapa ndipo ambapo tunaweza kusema kwamba Uislamu unatizama suala la mazingira katika mtizamo ambao ni mkubwa zaidi kuliko dunia inavyotizama, bali ni suala la aqida, ni suala la kumtii Mwenyezi Mungu, ni suala la kubeba dhamana tuliopewa, amana, ni suala la usimamizi wa mali tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho kabisa, kama tutakavyoona, ni suala la akhlaqi. Leo insha Allah tutakomea hapa katika darasa yetu, kwa matarajio insha Allah katika darasa ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.